Karibuni watumishi.
Asante sana, tunashukuru.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana Judith. Msikilizaji, kama ambavyo Judith amekwisha sema, ule wasaa mzuri wa kuweza kuyachunguza maandiko umefika tena, na Mungu amekuwa mwema, ametupa afya, ametupa kibali cha kuweza kuwepo tena hapa siku ya leo. Bila shaka wewe pia umekuwa na siku njema, na kama ilikuwa na changamoto za hapa na pale, basi tunaomba Mungu aingilie kati na aweze kukutendea mema.
Amen.
Pastor yuko hapa tayari kabisa kuanza kipindi na mengi Bwana ameandaa kwa ajili yako leo tena. Kama ilivyo kawaida, kabla tujaenda kwenye somo la leo, tunapenda kukujulisha kwamba tunabarikiwa sana kwa mrejesho ambao tunaupata kutoka kwenu. Kimsingi tunapata ujumbe mwingi, watu wanatuma messages na wengine wanapiga simu. Mungu awabariki sana, inatutia nguvu kuona kwamba kile ambacho kinafanyika hapa kinagusa maisha ya watu. Message ni nyingi, hatuwezi kuzisoma zote, lakini basi kwa uchache nitazipitia kadhaa ambazo tuko nazo hapa, na baadhi ya maswali machache tutayajibu na kutakuwa na maombi baada ya hapo. Samahani, na baada ya hapo basi tutaingia kwenye somo la siku ya leo. Tumepata ujumbe kutoka kwa rafiki yetu anaitwa samahani, anaitwa Mathayo Malinyi. Yeye ni mwanafunzi wa Muhimbili. Asante sana Mathayo kwa ujumbe wako. Mathayo anasema anaomba appointment na mchungaji akutane naye personally. Pastor Mathayo anaomba kukutana nawe.
Hakuna shida, tutampigia simu kwa sababu namba zake tunazo, tutengeneze appointment ya kuonana.
Basi Mathayo, tegemea simu kutoka kwetu. Mwingine ameandika ujumbe anasema Bwana Yesu asifiwe, naomba urudie zile kanuni 5 za kusoma Biblia. Hili somo lilifundishwa na basi pastor yuko hapa, bila shaka atazirudia kwa haraka kanuni 5 za kusoma Biblia, mchungaji.
No worries, atazipata nitakapoanza kipindi.
Asante sana. Basi Maria, kaa mkao wa kufaidi. Mwingine anasema nimebarikiwa kupitia neno la Mungu. Mnapatikana wapi? Sisi ni kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni Mwembe Chai, kituo cha mwendokasi Magomeni Mwembe Chai. Ukifika pale, ukitokea Kariakoo ni mkono wa kulia na ukitokea Ubungo ni mkono wako wa kushoto. Karibu sana, tuko pale siku za Jumatano, Ijumaa pamoja na siku ya Jumamosi, yani siku ya Sabato. Mwingine anasema niombee nipate amani na natawaliwa na roho ya kukosa amani. Asante, maombi yatafanyika kwa ajili yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mtumishi, mimi naomba maombi yenu, kichwa kinauma ninapotaka nisome Biblia. Tutakuombea, Bwana atakutendea mema. Bwana Yesu asifiwe sana watumishi na Mungu. Naitwa Caroline Ngozi, nipo Dar Bunju B. Nimependa sana kipindi cha leo, Mungu awabariki sana. Nimependa sana nyimbo. Asante sana ndugu yetu Caroline kwa ujumbe wako mzuri. Mungu akutendee mema.
Amen.
Anasema jina la Yesu lisifiwe. Mtumishi wa Mungu, naitwa Diana Jovin, napatikana Dar na tatizo kila nikisoma Biblia pia anasema anasikia kichwa kinauma. Maombi maalum yatafanyika kwa ajili yako ndugu yetu Diana, Bwana atakutendea mema. Naitwa Godi Kakoa. Anasema naomba mchungaji uniombee, sina ajira na daiwa kodi ya nyumba. Bwana atafanya njia. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Priscilla. Asante, tusoma ujumbe wako jana Priscilla. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe mchungaji, swali langu ni eti kula nyama ya nguruwe ni dhambi au sio? Pastor.
Kuna somo maalumu ambalo litakuja linaloongelea vyakula safi na vyakula visivyo safi, vinywaji ambavyo vinapaswa kutumika na visivyopaswa kutumika, na somo hilo litakuwa fully based katika neno la Mungu.
Endelea kufuatilia mfululizo, usikose somo hata moja, na utaipata kwa kina kabisa sehemu ambayo unatamani tuweze kuigusa.
Amen.
Ngasema bado okay, anasema najitahidi kufuatilia kipindi chako, naomba uniombee, nasumbuliwa na miguu ina ganzi. Bwana atakutendea mema. Ubarikiwe mtu wa Mungu kwa mafundisho mazuri. Asante kaka, Mungu awaongoze sana, ila naomba kuuliza swali moja tu, siku ya saba ni ipi? Nikimjibu kimaandiko kati ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Pastor.
Okay, hiyo tutadeal nayo kesho, na tumesema katika vipindi vyetu hapata kuwa na porojo, hapata kuwa na siasa, hatutatumia vitabu vingine wala magazeti. Ni Biblia na ni Biblia peke yake. Kwa hiyo kesho tutajibu hilo swali kupitia maandiko matakatifu. Siku ya saba ni ipi?
Katika Biblia.
Asante sana. Endelea kufuatilia. Kesho majibu ya swali lako yatatolewa kwa kina kabisa. Mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, nabarikiwa sana na mahubiri. Ombi langu kwa Mungu, nakosa amani kwa sababu nina wadogo zangu ambao toka mama amefariki tumekuwa separate kwa kipindi kirefu. Okay, anaomba tuweze kumwombea Mungu. Anasema nakosa amani kwa kuwa mimi ni damu kubwa na wadogo zangu ni wadogo, anijui, nilimuona akiwa na miezi 9. Ninaomba mchungaji uombe kwa ajili ya familia yangu, Mungu aondoe roho ya kisasi. Tupo watano bado wadogo na tuna roho za visasi mioyoni mwetu. Tutafanya maombi kwa ajili yako na bila shaka Mungu atakutendea mema.
Amen.
Mungu wetu si Mungu wa visasi.
Ndio.
Anasema kisasi ni cha Bwana, sisi tupendane na kutendeana mema.
Amen.
Mwingine anasema shikamoo mtumishi, naitwa Elikunda Ahia Kihoko, naomba mnisaidie maombi, natafuta kazi, Mungu anibariki nipate kazi ili niweze kusupport kazi ya Injili popote ulimwenguni.
Sawa.
Asante sana Elikunda, Bwana atakutendea mema.
Amen.
Mpenzi msikilizaji, Mungu wetu ameahidi kwamba tukimuita kwa imani atasikia. Na majuma haya mawili pamoja na mafundisho ya Biblia tumekualika tuombe pamoja na Bwana atatenda.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu anayesikia maombi na ni Mungu anayejibu maombi. Katika maombi haya amini kwamba Mungu wetu atakufanyia mema na twende pamoja kwa imani.
Amen.
Baada ya messages hizo na majibu ya maswali tutaendelea kuyapata kwenye masomo yetu. Ni wasaa mzuri wa kumwalika Bwana kwa ajili ya maombi.
Amen.
Kuwa na imani unapoomba, amini kwamba Mungu ni halisi na anasikia maombi yako. Tunapomwita anatega masikio na anasikia na atajibu.
Amen.
Ungana pamoja nasi, pastor ataomba kwa ajili yako, lakini pia ongea na Mungu wako moyoni. Mungu ni mwaminifu na tunaamini kwamba kupitia sauti hizi za sisi wadhaifu atatenda kama alivyotuahidi katika maandiko matakatifu.
Amen.
Pastor, karibu sana kwa maombi haya na maombi ya jumla kwa kila anayesikia sauti hizi jioni ya leo.
Bado anakupenda. Umechafuka kwa dhambi nyingi, Mungu anakupenda. Wanadamu wanakudharau, Mungu anakupenda. Tumaini la maisha bora liko kwa Mungu pekee. Sogea ndugu, usikilize, bado anakupenda. Je, mizigo inakulemea? Mungu anakupenda. Atakutua upate raha. Bado anakupenda. Tumaini la maisha bora liko kwa Mungu pekee. Sogea ndugu, usikilize, bado anakupenda. Tumaini la maisha bora liko kwa Mungu pekee. Neno lake linatuambia bado anakupenda, bado ananipenda. Mungu anatupenda.
Baba yetu na Mungu wetu, jioni hii ya leo tena hatuna sehemu nyingine yoyote ile ya kukimbilia isipokuwa kwako. Tunakuja kwako kwa unyenyekevu mkubwa tukijua ya kwamba wewe ndiwe Mungu wetu na sisi tu kazi ya mikono yako.
Amen.
Tunakuja tukijua ya kwamba wewe ni Mungu mwema, Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye mamlaka, Mungu unayemiliki na kutawala. Na hakuna neno lolote linalokushinda. Na kwa sababu hiyo jioni ya leo tunaomba utusikie na ujibu maombi yetu.
Amen.
Zimesomwa jumbe nyingi ambazo wana na binti zako wameziandika wakihitaji uingilie kati katika afya zao, uingilie kati katika maisha yao ya uchumi, Uingilie kati katika mahusiano yao na wewe Mungu, kuendelea kukujua kupitia neno lako. Uingilie kati kupitia ajira. Uingilie kati kupitia uponyaji. Na sisi Bwana hatuna chochote tunachoweza kukifanya kwa watu wako hawa.
Yes.
Kwa kuwa kwa imani wameamini kwamba shauri lao likifika mbinguni kwa njia ya maombi, wewe Mungu unasikia na kujibu maombi. Mimi mtumishi wako uliyeniita katika kazi hii ya kutamka baraka, neema na rehema katika maisha ya watu wote ambao meseji zao zimesomwa na hata wale ambao hawajaandika lakini wanalisikia ombi hili, ninaomba ukutane nao katika sehemu zao za uhitaji.
Amen.
Fungua njia za baraka, wagonjwa wakapate kupona katika jina la Yesu.
Amen.
Wanaotafuta kazi wafungulie milango na wapatie ukubali.
Amina.
Waweze kupata kazi.
Amina.
Wanaotafuta kukujua kupitia neno lako, jifunue, na kila wanaposoma ondoa uchovu. Ondoa kabisa hila za mwovu shetani zinazowakatisha tamaa.
Yes.
Ili waweze Mwenyezi Mungu kujua mapenzi yako kupitia neno lako.
Amen.
Jioni ya leo tena tutakwenda kulifungua neno lako ili tulielewe. Tunajua tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze katika kweli na haki yote. Basi Roho wa Mungu shuka sasa.
Amen.
Sio tu kwetu sisi tunaofundisha, hata kwa wale wanaotusikia na watakaotusikia siku za usoni.
Amen.
Ni katika Kristo Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji na mtizamaji, Ninakukaribisha tena jioni ya leo katika kipindi cha leo.
Amina.
Mtu mmoja ameomba turudie zile kanuni 5 za kusoma Biblia. Nitazirudia kwa haraka maana sio sehemu ya somo la leo, ili twende kwenye somo ambalo tunataka kujifunza leo. Kanuni ya kwanza ya kusoma Biblia, omba kabla ya kuanza kusoma. Na kanuni hiyo inapatikana kwenye kitabu cha Luka sura ya 24 fungu la 45 na kitabu cha Zaburi sura ya 119 fungu la 66. Kanuni ya pili inasema ruhusu Biblia ijitafsiri yenyewe. Usishike fungu moja na kukimbia. Unapopata fungu, angalia Biblia katika mapana yake inasemaje juu ya fungu hilo. Na hiyo inapatikana katika Isaya 28 na fungu la 10. Kanuni ya tatu nasema ruhusu Biblia ibadilishe maisha yako. Usisome tu kwa mazoea. Isome ibadilishe maisha yako na ikuongoze maisha yako. Hiyo inapatikana katika Isaya sura ya 8 na fungu la 20. Kanuni ya 4 nasema ruhusu neno litakase maisha yako na likusaidie kutembea sawasawa na utakaso huo. Na hiyo inapatikana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 17 na fungu la 17, naposema ya kwamba neno linaweza kututakasa. Watakase kwa ile kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Kanuni ya 5 nasema tumepewa Biblia. Soma ukijua ya kwamba hii Biblia tumepewa kwa ajili ya wokovu wetu sisi na vizazi vyetu. Kwa hiyo hii Biblia, hicho kitabu unachoona kingekuwa kikubwa sana, kuna mambo mengi ambayo hayakuandikwa, lakini yaliyomo humo ndani ya Biblia ni kwa ajili ya wokovu wako na watoto wako. Na hiyo inapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 29 na mstari wa 29. Ukitumia Biblia hizo unapolisoma neno, na hizo ndio zikawa guiding principle unapolisoma neno, na kuhakikishia ya kwamba neno halitakuacha kama ulivyokuwa.
Amina.
Tunaendelea na mada yetu inayosema bado Mungu anakupenda. Jana tulitazama upendo wa Mungu kupitia uumbaji, na tukasema kupitia viumbe vinavyotangaza sifa za Bwana, hakika upendo wa Mungu unasikika. Miti inapoyumba yumba, upendo wa Mungu unaonekana. Jua linapochomoza, upendo wa Mungu unaonekana. Ndege wa asubuhi anapoimba, Mungu anaonekana kupitia upendo wake, unaonekana kupitia uumbaji. Leo tunasema huyu Mungu anakupenda kwa nini? Kwa sababu tabia yake, haleluya, ni pendo.
Amen.
Ni pendo.
Amen.
Na utagundua sijasema kwamba ni upendo. Hapana. Sio kwamba tabia yake ni upendo, hapana. Huyu Mungu yeye ni pendo.
Amen.
Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 Na mstari wa 8 unasemaje, msomaji?
Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu.
Aha. Aha. Ehe. Haleluya. Ndio.
Fungu la 8 nasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Ehe. Mhm. Mhm. Aha, yeye asiyependa hakumjua Mungu. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu ni upendo. Yaani sio Mungu anapenda, hapana, yeye ndiye upendo. Unapotafuta upendo, Mungu ni upendo. Haleluya.
Amen.
Unajua watu wanatafuta upendo kwenye pesa, wanatafuta upendo kwa kazi, wanatafuta upendo kwa wenzi, wanatafuta upendo kwa watoto, upendo kwa familia. Hata kama huna familia na hata kama huwajui wazazi wako, leo ninakuleta kwa Mungu na ninakutambulisha kwa Mungu ambaye yeye ni upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Sasa sikia, huyu Mungu ambaye ni upendo, sio Mungu anayependa tu, no. Mungu ambaye ni upendo
Yes.
anataka na sisi viumbe vyake tuaksi karakta yake, tuaksi vile alivyo, na sisi tuonyeshe upendo, na sisi tuishi kwa upendo, na sisi upendo wake uaksiwe katika maisha yetu. Yaani ni kama vile kioo, ukikiweka mwangaza wa jua ukapiga kioo, kioo kitaakisi lile mwangaza wa jua. Na ndicho Mungu anachokitaka, kwamba kwa kuwa yeye ni upendo, anatamani sasa wewe pamoja nami tuakisi huo upendo kutoka kwake kwenda kwa watu wengine na viumbe vyake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Sasa ili hicho kifanyike, Mungu akaweka utaratibu wa mwanadamu kuishi, ili mwanadamu akiishi katika utaratibu huo, basi ule upendo wa Mungu utaonekana kwa mwanadamu.
Amen.
Hujanielewa. Ili tuishi kama tabia ya Mungu ilivyo ya upendo, Mungu akampatia mwanadamu utaratibu wa kuishi kwao, ili mwanadamu akitembea katika utaratibu huo, basi ameiaksi tabia ya Mungu na ameionyesha tabia ya Mungu ndani yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na utaratibu huo unapatikana katika Biblia.
Amen.
Na kabla hata sijakupatia utaratibu huo, nikwambie ya kwamba Mungu anauchukulia utaratibu huo kuwa serious sana, kiasi kwamba hakutumia mtu yoyote kuuandika. Tulisema siku ya kwanza ya kwamba Roho aliwavuvia watu waandike mapenzi ya Mungu, lakini inapofika kwenye hili, Mungu anasema sitatumia kiumbe chochote kile, nitauandika huo utaratibu mwenyewe, ili mwanadamu akienda sawa sawa na utaratibu huo ameaksi tabia ya Mungu.
Amina. Amen.
Na leo natamani wewe uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu, kama tulivyosoma jana kwenye Mwanzo sura ya kwanza fungu la 26 na 27, natamani wewe pia upate utaratibu huu, upate tabia hii ya Mungu na uaksi vile Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Kutoka sura ya 24 na fungu la 12 inasemaje, msomaji?
24:12 Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku, nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili uwafundishe.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Mhm. Mhm. Aha. Aha, Mungu anamwambia Musa, njoo huku juu mlimani, na ukifika huku nitakupa mbao mbili za mawe, ambazo hizo ni sheria na amri ambazo utawafundisha hawa watu ili waaksi tabia yangu.
Amen.
Na utagundua ya kwamba Mungu hamwambii Musa andika hivi na hivi na hivi kama alivyowaambia wakina Isaya na Yeremia na manabii wengine. Inapofika kwenye hili, Mungu anamwambia Musa, tayari hicho nimekwisha kiandaa, material zote ziko seti, wewe njoo sasa nikupatie, halafu kazi yako itakuwa kufundisha.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hichi ambacho tunakwenda kukisoma, hii sheria tunayoenda kuiangalia au amri ya Mungu, Ambayo tukiishi sawasawa nayo tutaaksi tabia ya Mungu ya upendo.
Amen.
Tunapokwenda kuisoma, tusiisome kama kitu alichokileta Musa, tusome kama kitu alichokileta Mungu kwa mkono wake mwenyewe.
Amen.
Unaweza ukawa hujaelewa vizuri. Kutoka sura ya 32 fungu la 16. Kutoka sura ya 32 na fungu la 16 inasemaje?
Kutoka sura 32:16 Biblia inasema, na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu, yalichorwa katika zile mbao.
Aha. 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 Ehe. Aha. Halo. Kwa hiyo hizi mbao mbili za mawe ambazo Kutoka 24:12 imetuambia ya kwamba ndipo amri zilipo, ilikuwa sio kazi ya mwanadamu. Neno linasema ilikuwa ni kazi ya Mungu.
Amen.
Na hilo andiko halikuwa andiko la mwanadamu, lilikuwa ni andiko la Mungu. Sasa amri hizo zinapatikana wapi ambazo Mungu alimuita Musa mlimani kumpatia?
Amina.
Kutoka sura ya 20 fungu la kwanza mpaka la 17. Hapo utapata amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kutoka 20 fungu la kwanza mpaka la 17. Na kwa sababu muda wetu ni mfupi, hatutasoma mafungu hayo. Wewe msikilizaji, wewe mtizamaji, kwa muda wako nenda ukasome Kutoka 20 fungu la kwanza mpaka la 17. Hapo utapata amri za Mungu ambazo aliziandika kwa kidole chake mwenyewe. Na kama utaishi sawasawa na amri hizo, na wewe utakuwa umeipokea tabia ya Mungu na umeiaksi tabia ya Mungu kwenye maisha yako. Na tabia ya Mungu ni nini? Upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hizo amri nitaziparaphrase kwako ili tu twende vizuri.
Amen.
Amri ya kwanza ya Mungu inakwambia usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili inakwambia usijifanyie sanamu ya kuchonga. Na tena anakwambia wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni, wala kilichoko chini baharini, wala kilichoko chini ya bahari. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ndiye Bwana Mungu wako. Mungu hataki watu waabudu sanamu. Mungu hataki watu wachukue kitu chochote kile na kukigeuza kichukue nafasi ya Mungu. Anataka ibada ibaki kuwa kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amri ya tatu nasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Yeye ni Mungu mkuu, ni Mungu mtakatifu. Don't mention the name of God in vain. Watu wapo, watu wanapenda kuapa hapa, kuapa hapa vitu vya uongo na kweli. Hey, Mungu anaona sijui nini, haki ya Mungu. No! Don't mention the name of God in vain. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Amen.
Amri ya nne inakwambia ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Inakwambia siku sita ufanye kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Tena anakwambia siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe wala mwana wako. Amri ya nne inakwambia ikumbuke Sabato ya Bwana Mungu wako. Amri ya tano inakwambia waheshimu baba yako na mama yako. Tena katika amri zote hii ndiyo amri iliyojaa ahadi ndani yake. Biblia inasema utakapowaheshimu ndipo siku zako zitapata kuwa nyingi. Haleluya.
Amen.
Unahitaji kuishi maisha marefu, heshimu wazazi wako. Amri ya sita inasema usiue. Ya saba usizini. Ya nane usiibe. Ya tisa usimshuhudie jirani yako uongo. Ya 10 usitamani mali za jirani yako, mifugo, nyumba, mke, usitamani vitu vya jirani yako. Haya mambo Mungu anawapatia wanadamu kwa kidole chake mwenyewe, na anasema kama wanadamu wataishi sawa sawa na haya niliyowapatia, wataiaksi tabia yangu na wataionyesha tabia yangu ya upendo hata kwa watu wengine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Mungu ni upendo, ninakuomba chukua hizi amri za Mungu, ishi sawasawa na hizi amri za Mungu.
Amen.
Upendo wa Mungu utaonekana katika maisha yako.
Amen.
Yaani watu wengine wakikuona ukiishi sawasawa na hizi 10 tu, itatosha watu kuona upendo wa Mungu ndani yako.
Amen. Amen.
Na unajua cha ajabu ni hiki. Wanadamu ili waishi kwa amani wamewekeana sheria nyingi.
Nyingi huwa ninaiangaliaga katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nasema Mungu wangu. Ninaangalia katiba za nchi nyingine, nasema Mungu wangu. Natazamaga vitabu wanavyosoma wanasheria, nasema Mungu wangu. Mungu anasema za kwangu simple 10, ishi kwa sawasawa na hizo, utaaksi tabia yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini unajua wapo watu ambao wanasema, Adam, ya kwamba unajua hizi amri zilikuwepo kwenye Agano la Kale, Yesu alipokuja alikuja kuziondoa hizi amri, na baada ya Yesu hizi amri zimeondolewa. Hem, tumsikie Yesu mwenyewe anasemaje juu ya hilo, tusimsingizie, maana neno liko wazi.
Amina.
Mathayo 5:17 inasemaje?
Mathayo 5:17 inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii.
Aha. Ehe.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msidhani ya kwamba nilikuja kutengua torati, msidhani ya kwamba nilikuja kutengua sheria, msidhani ya kwamba nilikuja kutengua amri. Hapana, mimi nilikuja kutimiliza. Moja ya vitu ambavyo vilimfanya Yesu atoke mbinguni aje akae hapa duniani, aishi kama sisi, ale tunavyokula, apitie tunayoyapitia, ni ili wewe na mimi kwa kupitia kutazama maisha ya Yesu tuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu kama yalivyoandikwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamna sehemu inasema Yesu aliwahi kuiba. Hakuna sehemu Yesu aliwahi kuzini. Hakuna sehemu Yesu aliwahi kushuhudia mtu uongo. Hakuna sehemu Yesu aliwahi kutamani mali za jirani yake. Na anasema, yani kitu moja ya vitu vilivyomtoa Yesu ni ili sisi tupate mfano wa namna ya kutembea katika dunia hii.
Amina. Amina.
Na Yesu anasema sikuja kutangua ile sheria. No, mimi nimekuja kuitimiliza, nimekuja kuiishi, ili nikwambie wewe unayenisikiliza na nikwambie wewe unayenitizama ya kwamba kama Yesu aliweza kwa uweza wake Mungu, hata wewe pamoja nami tunaweza tukaaksi tabia ya Mungu ya upendo kwa kuishi sawasawa na amri zake kama zilivyoandikwa katika neno lake.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini sasa wapo wengine wanasema, sasa unajua hizi amri Bwana Yesu alipokuja aliziondoa kabisa, na hata alipoulizwa mbona ni kana kwamba hakuzisema. Swali aliloulizwa ni swali gani? Mathayo 22 fungu la 36. Aliulizwaje?
Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
Ehe. Aha, Mafarisayo wamekuja wanataka kumtega Yesu. Wanamuuliza, mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Aha, anajibuje? Fungu la 37 mpaka fungu la 40, sikia jibu la Yesu.
37. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Akamwambiaje? Mpende Bwana Mungu wako. Aha. Aha. Aha.
38.
Mhm.
Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Mhm. Ehe. Mhm. Ehe. Mhm. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha, kwa hiyo Yesu ameulizwa sasa. Sawa, hukuja kutangua torati na sheria.
Yes.
Sasa amri ni ipi iliyo kuu? Yesu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Alafu anasema hiyo ni ya kwanza na ndio iliyo kuu. Ya pili, mpende jirani yako kama ilivyo nafsi yako. Ha, sikia. Tumesema Mungu ni upendo na tabia yake ni upendo.
Yes.
Na ukitizama kwa umakini, Mungu au Yesu katika jibu lake amesummarize amri 10 za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hizi amri 10 za Mungu zimegawanyika katika makundi mawili. Ndio maana akasema hii ndio kuu na ya kwanza, na ya pili ni hii. Anaposema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, anaongelea zile amri 4 za kwanza kwenye 10. Maana kama utasoma kwa makini na kama umenisikiliza kwa makini, kwenye zile amri 10, 4 za kwanza zinahusiana mahusiano ya Mungu na mwanadamu na mwanadamu pamoja na Mungu.
Amen.
Ndio maana Mungu anakuambia usiwe na miungu mingine, nibaki kuwa Mungu wako.
Yes.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga, mimi niko. Usihitaji vitu vingine, uhitaji mawe, uhitaji jua, uhitaji miti, nipo mimi, usifanye sanamu.
Amen.
Don't break our relationship. Usilitaje jina langu bure, inahusiana na Mungu. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, inahusiana na Mungu. Kwa hiyo kwenye amri 10 zimegawanyika mara mbili.
Kundi la kwanza ni zile nne ambazo zinahusiana na mahusiano yako wewe mwanadamu pamoja na Mungu wako.
Amen.
Kwa hiyo anaposema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, anachosema ni kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga. Anachosema ni kwamba usilitaje bure jina la Mungu wako. Anachosema ya kwamba usiwe na miungu mingine ila yeye. Anachosema ni kwamba ikumbuke sabato yake. Sijui kama unanielewa. Yes. Kwa hiyo anaposema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote, anachosema ni kwamba shika zile amri nne za kwanza kwenye 10, maana zinahusiana na mahusiano yako wewe mwanadamu pamoja na Mungu wako. Na anapoongelea amri ya pili, umpende jirani yako kama nafsi yako, anachoongelea shika zile amri 6 kwenye 10, zile zinahusiana na mahusiano yako wewe na wanadamu wenzako.
Amen.
Huwezi, tunapoongelea kuwaheshimu baba yako na mama yako, hiyo ni mahusiano yako wewe na wanadamu wenzako, wazazi wako ni wanadamu wenzako.
Yes.
Anapoongelea ya kwamba usiue, huwezi kumuua Mungu, obviously haihusiani na Mungu, inahusiana na wanadamu wenzako. Anaposema usizini, of course huwezi kuzini na Mungu, hiyo inahusiana mahusiano yako wewe na wanadamu wenzako. Anaposema usiibe, wewe utamuibia nini Mungu? Na ukimwibia Mungu unapeleka wapi? Hiyo inahusiana na Mungu na wanadamu wenzako. Mimi ndio naweza nikavunja nyumba yako nikaiba. Mungu huwezi, utavunja wapi?
Yes.
Utavunja wapi? Anapoongelea ya kwamba usimshuhudie jirani yako uongo, hiyo inahusiana mahusiano yako wewe na wanadamu wenzako. Usitamani mali za jirani yako, nyumba yake, mifugo yake, hiyo ni ya kwako na wanadamu wenzako. Kwa hiyo Yesu katika kujibu hili swali, amri ipi iliyo kuu, alichofanya alisummarize amri 10. Akasema amri 4 za kwanza zinahusiana na mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Amri 6 za mwisho zinahusiana na mahusiano ya mwanadamu na mwanadamu. Sasa unajua cha ajabu ni hiki hapa. Kumbe hata kutengeneza mahusiano na Mungu sio ngumu kama kutengeneza mahusiano ya mwanadamu na mwanadamu. Ndio maana Mungu anasema 4 tu hizi zinatosha.
Yes.
Lakini wanadamu wenzako hao walioathiriwa na dhambi ni taabu. Watakusemea uongo, watakuibia, yaani ni taabu. Lakini sikia, ili uaksi tabia ya Mungu, mpende Mungu, amri 4 za kwanza.
Amina.
Mpende jirani yako kama nafsi yako, amri 6 za mwisho. Unapofanya hivyo, ule upendo wa Mungu tuliosoma kwenye Yohana wa kwanza 4:7 na 8 unaonekana katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Ninampenda sana huyu Mungu.
Amina.
Na napenda kwa sababu neno lake ameliweka wazi. Sasa kuna mtu mwingine anasema, sasa kazi ya sheria ni nini hasa? Kazi ya sheria ni nini? Warumi 7:7.
Rumi 7:7 Biblia inasema, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha. Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani.
Aha. Kwa nini Mungu aliona kuna haja ya kukupatia wewe pamoja na mimi amri? Kwa nini Mungu aliona kuna haja ya kukupatia wewe pamoja na mimi sheria? Haja ni moja tu, hii sheria ikujulishe dhambi ni nini na kisicho dhambi ni nini.
Amina.
Ngoja nikwambie, pasipo katiba ya nchi, pasipo sheria ya nchi, hakuna jema wala hakuna baya.
Yes. Yes.
Maana ni katiba ndio inasema kwamba mtu akiua afungwe kifungo cha maisha, maana mauaji ni kosa. Pasipo hiyo ukiua ni sawa, maana hakuna kinachokuzuia.
Yes.
Kwa hiyo kazi ya amri au kazi ya sheria ya Mungu ni kukusaidia wewe kujua nini ni dhambi na nini si dhambi. Tena Paulo akakupa mfano hapo kwenye Warumi 7, kama sheria isingekwambia kutamani ni dhambi, wewe na mimi tusingelijua kwamba kutamani vitu vya wenzetu ni dhambi.
Yes.
Kwa hiyo amri Mungu ametupatia ili itusaidie kujua yaliyo mema na yaliyo mabaya. Mema ni hayo kama tutaishi sawasawa na hayo tuliyopewa kwenye Kutoka 20.
Amen.
Mabaya ni kama tutaenda kinyume na hayo. Tukijifanyia miungu mingine imekuwa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu sheria inasema usifanye.
Yes.
Ukiiba imekuwa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu sheria imekwambia usifanye nini?
Usiibe.
Usiibe. Sijui unanielewa msikilizaji na mtazamaji.
Kazi ya sheria ni moja tu, inakwambia hiki ni dhambi, hiki si dhambi. Na lazima hapa tujiulize swali jingine. Kama hiyo ndio kazi ya sheria, kutujulisha dhambi na kisicho dhambi, je, hii sheria inaweza kutuokoa? Hii sheria ina nguvu ya kuleta wokovu kwenye maisha ya mwanadamu? Waefeso 2 sura ya 2 fungu la 8 na la 9 inatupatia jibu.
Efeso 2 fungu la 8 na 9 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Fungu la 9 anasema, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesema kupitia Warumi 7:7, kazi ya sheria ya Mungu au kazi ya amri ya Mungu ni kutufanya tuijue lililo jema na lililo baya. Sasa wapo watu ambao wanafanya kosa wakidhani ya kwamba hii sheria inawapatia wokovu. Wanadhani ya kwamba hii sheria ndio inaweza ikawafanya wawe warithi wa uzima wa milele. Paulo anatuandikia kwenye Waefeso sura ya 2 fungu la 8 na la 9 ya kwamba siyo sheria inayomwokoa mwanadamu, siyo amri za Mungu zinazomwokoa mwanadamu. Mwanadamu anaokolewa na nini? Mwanadamu anaokolewa kwa neema ya Yesu Kristo.
Amen.
Na kwa imani kwa hiyo Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ngoja nikwambie leo, usidanganyike na mtu yoyote, usipumbazwe na mtu yoyote. Wokovu wako unapatikana katika neema Kristo aliyokuonyesha wewe pamoja nami kwa kufa pale msalabani.
Amen.
Unapoipokea neema hiyo kwa njia ya imani, unapopokea kifo cha Yesu na kukubali kwamba ndio kinaleta utakaso wa dhambi zako kwa njia ya imani, wewe tayari umeokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuokolewi kwa sheria, tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya nini?
Ya imani.
Ya imani. Sasa wapo watu wanasema sheria ndio itawaokoa, sheria ndio itawafanya wafike mbinguni. Sheria haina nguvu ya kufanya hivyo. Ni damu ya Yesu Kristo na kafara ya Yesu Kristo pale msalabani inayokufanya wewe pamoja nami kuwa mrithi wa uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa kama sheria haituokoi, basi haina sababu, haina maana. Maana sisi mwisho wake tunataka tuokolewe, mwisho wake tunataka tufike mbinguni. Sasa kama sheria haina nguvu ya kutuokoa, kwa nini tuishike? Yakobo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo sura ya 2 mstari wa 17 na 18 inakwambia kama sheria haikuokoi, kazi yake ni nini? Ndio, Yakobo 2:17 na 18.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Ndio.
18 anasema, lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Alo.
19.
18 inatosha hapo.
Okay.
Maana tumesoma pale Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9 imesema tunaokolewa kwa neema kwa njia ya nini jamani?
Ya imani.
Ya imani. Sasa wapo wengine ambao wameenda extreme ya pili. Extreme ya kwanza, sheria itatuokoa. Tumesema hapana. Ni neema ya Kristo kwa njia ya imani. Extreme ya pili inasema basi tunaokolewa na imani peke yake. Yakobo anasema hakuna kitu kama hicho. Kwa nini? Kwa sababu yoyote yule anayeamini, imani yake itazaa matendo mema.
Amina.
Ngoja nikwambie, unapokubali neema ya Yesu Kristo, unapokubali kafara ya Yesu Kristo pale msalabani, unapokubali kwamba damu yake ndiyo imeleta ondoleo la dhambi yako, haubaki kama ulivyo, hata namna ulivyo utabadilika.
Amina.
Kwa hiyo imani iliyo thabiti inaendana na matendo yaliyoko sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi ukawa na imani kwa Yesu na bado ukaua. Hakuna. Huwezi ukasema mimi namwamini Yesu na naokolewa kwa neema halafu ni mwizi wa kutupa. Wapi? Huwezi ukasema mimi nina imani kamili, ninamwamini Yesu Kristo na hiyo inanitosha kufika mbinguni, halafu kwenye uongo wewe ndio muongo namba moja, msengenyaji, vibaraza vyote vya mitaa yako huko wanakujua. Yaani hakuna neno la uongo pasipo wewe kuwa umeweka ulimi wako. Hakuna imani ya hivyo. Imani iliyo bora huzaa matendo mema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi ninaposema namwamini Yesu Kristo, Na naamini kafara yake na ndiyo inayonipatia wokovu. Kwa kusema tu hivyo, maana yake lazima nitawaheshimu wazazi wangu, lazima nitamwabudu huyu Mungu, sitalitaja jina la huyu Bwana Mungu bure, nitaitunza sabato yake, sitaiba, sitazini.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu imani yangu kwa Kristo ndio inayozaa matunda mema.
Amen.
Ndiyo maana katika Yohana sura ya 15 Mungu, yani Yesu anasema kaeni ndani yangu, mkikaa ndani yangu mtazaa matunda mema.
Yes, yes.
Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kumwamini Yesu.
Amina.
Baada ya kumwamini Yesu na kusarenda maisha yako kwake, kinachofuata ni nini? Yeye sasa ndiye atazaa matunda mema katika maisha yako.
Amen, amen, amen.
Ukimwamini Yesu na ukimpa Yesu maisha yako, hakika nakwambia wizi hautasikika kwako.
Yes.
Na ngoja nikwambie, mimi nimekutana na watu ambao walikuwa ni majambazi ya kutupa. Walipompa Yesu maisha yao, hata ule wizi ukafa, matunda mema yakaanza kuzaliwa ndani yake.
Amen. Amina.
Imani pasipo matendo ni bure. Kwa hiyo wewe unasema namwamini Yesu bali ni mzinzi, hakuna, ni bure. Mimi namwamini Yesu halafu bado ni mwizi, bure. Namwamini Yesu unatukana wazazi wako, bure. Namwamini Yesu wala humwabudu huyo Mungu, ni bure. Imani pasipo matendo ni bure. Kazi ya sheria. Tunapopokea neema ya Yesu Kristo katika maisha yetu, tunapomwamini huyu Yesu na kumpa maisha yetu, sasa ile tabia ya Mungu inajengwa kwetu na tunaanza kuishi sawasawa na mapenzi yake na amri yake.
Amen.
Matokeo yake ni nini? Tunafanywa kuwa watakatifu. Watakatifu ni watu wa namna gani? Ufunuo 14:12. Watakatifu, Biblia inasema ni watu wa namna gani? Ufunuo 14:12.
Biblia inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Watakatifu ni wakina nani hao?
Hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Aha. Haleluya.
Amen.
Watakatifu ni wale wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Wazo hili la Ufunuo 14 linaendana sawasawa na Yakobo 2 ya kwamba imani pasipo matendo ni nini? Bure. Na huwezi ukawa mtakatifu kwa kumwamini Yesu na usiishike sheria yake.
Yes.
Lakini pia huwezi ukawa mtakatifu kwa kuishika sheria yake na usimwamini Yesu. Watakatifu ni wale wazishikao amri za Mungu pamoja na imani ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na leo naomba nikuulize swali.
Amen.
Je, wewe ni mtakatifu? Na hilo swali majibu yake unayo wewe peke yako. Mtakatifu ni yule anayeshika amri ya Yesu na imani ya Yesu Kristo.
Amen.
Na hao ndio wanaomsubiria Yesu anayekuja mara ya pili.
Amina. Amina.
Mimi namuomba Mungu sana, imani ya Yesu niliyo nayo ikanisaidie kuzaa matendo mema na iniongoze kwenye kuishika sheria ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wapo wanaosema, mchungaji, unajua hizi amri za Mungu hizi ni za kitambo tu, zinapita tu. Mbona hizi amri tu zilikuwa ni za Agano la Kale, zilikuwa ni za Musa na wana wa Israeli. Sikia Luka 16:17 inasemaje?
Lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati.
Biblia inasema hizi amri hazipitwi na wakati. Yaani ni rahisi mbingu na nchi zifanye nini? Zipite, kuliko kutangua nukta moja.
Ianguke.
Sio amri nzima, nukta. Kuliko, sio kutangua nusu ya amri, kuliko kutangua nukta moja ya Torati. Ngoja nikwambie mpendwa, hizi amri za Mungu ni za milele zote.
Yes, yes. Amina, amina.
Hizi amri za Mungu hazipitwi na wakati.
Amina.
Hii sheria ya Mungu ni ya milele yote. Na ngoja nikwambie, ili uiaksi tabia ya Mungu ya upendo, shika amri yake.
Amina.
Utampenda Mungu na utawapenda wanadamu wenzako.
Yes. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muda umeisha. Ninapofunga nikwambie tu kuna similarities kubwa sana kati ya Mungu na sheria yake.
Ukisoma Luka 18:19 inakwambia Mungu ni mwema. Warumi 7:12 inakwambia amri nayo ni njema. Ukisoma Kutoka 9:27 inakwambia Mungu ni wa haki. Zaburi 19:9 inakwambia Mungu ni wa haki.
Amen.
Zipo nyingi sana, kesho nitakuletea zote. Lakini kwa jioni ya leo, Bwana Mungu akubariki na kukutunza, nuru ya uso wake kuangazia na kukupatia amani, aongoze hatua za miguu yako mpaka tutakapoonana hapo kesho katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Amazing Grace Production, Magomeni SDA Church, asante sana kuwa nasi jioni ya leo. Neno zito limehubiriwa kwa maswali, ushauri ama jambo ambalo ungetamani tuweze kushiriki pamoja nawe, tupigie ama tuandikie ujumbe kwenye namba zifuatazo: 0755 758070. Nitaisema tena 0755 758070 au 0652 23 32 32. Nitaisema tena hiyo 0652 23 32 32. Mungu akubariki sana. Fuatana tena kesho muda na wakati kama wa leo. Tunapohitimisha kipindi chetu tuweze kuomba kwa kufunga. Baba mwema, jina lako tena limetajwa mahali hapa jioni ya leo. Mtumishi wako umemtumia kwa namna ya pekee. Yesu, tumesikia maonyo na tumekumbushwa kwamba Mungu wewe ni mtakatifu na tabia yako ni ya upendo. Na tumeona Yesu kwamba tafsiri ya watakatifu ni wale wanaozishika amri zako pamoja na imani ya mwanao Yesu Kristo. Jioni ya leo Bwana, twajitoa kwako, tusaidie tuweze kuwa miongoni mwa watakatifu hao kwa kuwa na imani ya Yesu Kristo na kuzishika amri zako. Tubariki, tuweke salama mpaka kesho jioni. Tuomba hivi kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen. Ninatuma ujumbe huu kukukaribisha katika mahubiri ya Injili ambayo yatakuwa yanarushwa na Praise Power Radio 99.3 kila siku kuanzia saa 12 jioni. Mahubiri hayo yatakuwa na neno kuu linalosema bado anakupenda. Fungu ambalo litakuwa ndio linajenga muktadha litakuwa ni fungu la Warumi sura ya 5 na fungu la 8 linalosema ya kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikuja kufa kwa ajili yetu. Mahubiri hayo yataanza kurushwa tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2020 mpaka tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2020. Jiunge pamoja nasi kila siku saa 12 jioni upokee baraka hizo ambazo Bwana ameziandaa kwa ajili yako. Asante sana na Bwana akubariki.